Maisha ya huko vipi? Maana tunasikia huko eti huko bwana hakuna kuonana, huko watu ni busy, kuonana na appointment. Ni kweli?
Kabisa, hamna ujamaa wa kivile.
Okay.
Kila mtu anashughulika na mambo yake. Alafu watu wako busy kutafuta hela. Kwa hiyo hamna ule ujamaa, ni kwa mfano kama hivyo ulivyokuja hapa, nakuja huyo umefika.
Mm. Eh.
Hamna, lazima tuweke appointment.
Okay.
Yeah.
Na hivi ratiba yako ukiwa umeamka ukiwa huko, yani inakuwaje kwa siku?
Mm. Siku za kazi kwa mfano Jumatatu mpaka Ijumaa naamka saa 12.
Mm. Asubuhi.
Saa 12 asubuhi naanza kupika chakula. Of course naanza kupika chakula cha mtoto kabla hata sijapiga mswaki, kusema za ukweli.
Mm. Yeah.
Napika chakula cha mtoto kinakuwa tayari.
Mm.
Naenda kujitayarisha sasa kupiga mswaki sijui nini nini hivyo kujiweka sawa.
Mm.
Kabla sijavaa namwamsha mtoto.
Okay.
Kabla hajaoga namlisha.
Ndio.
Akishamaliza kula niende sasa nimuogeshe, which natumia kama lisali moja mpaka saa 1:30 ameshakula, nimeshampa.
Ehe. Mm.
Nikishamlisha mwanangu nampa time ya kucheza cheza hivi kidogo ili chakula kishuke kabla sijamfanyia movement yoyote.
Mm. Mhm.
So akishamaliza hapo naenda kumuogesha, nikishamuogesha anavaa, nampeleka daycare, naenda kazini.
Okay. Okay. Na huko unaishi wewe na nani kwako, yani kwako?
Mimi na mtoto wangu tu, wawili tu.
Tu. Hakuna mambo ya dada wa kazi wala nini?
Ah, we.
Eh.
Hamna, hamna.
Kunaitwaje hapo sehemu mji unaoishi?
Dallas, Dallas, Texas.
Eh, Dallas. Eh, tunaisikia sana hiyo. Si ndo town kama kwa Bongo ni kama wapi?
Yeah.
Tuseme yani ndo unaishi sehemu gani? Kinondoni hapo.
Hapana.
Mm.
Hivi Dallas kama wapi? Nisema ambapo tu iko poa, yaani sijui kama wapi kwa Dallas kusema za kweli.
Okay.
Lakini sio kama sijui siwezi kufananisha.
Sawa. Kwa hiyo unampeleka daycare ambapo huko kunakuwa na watoto wenzie.
Mm. Daycare ni kama shule ya watoto.
Ndio.
Kwa hiyo unampeleka asubuhi, unamfuata saa 8 au saa 9. Yaani ukishampeleka asubuhi, unamfuata muda ambao unataka wewe kumfuata, lakini muda wao mwisho ni saa 10.
Mm. Okay.
Kwa hiyo muda wote unamfuata.
Na kazini unatumia muda gani?
Inategemea.
Mhm.
Sometimes masaa 8, sometimes matano, sometimes masaa 12. So it depends, yeah.
Okay. Na kazini ni kunaitwaje ya sehemu ambayo unafanyia kazi?
Ah, sasa siwezi kuitaja, hawajanilipa. Hamna, ni sehemu tu, kitengo, ni facility tu fulani ya.
Okay. Ni muda wa muda gani kutoka nyumbani kwako mpaka kufika hapo ofisini? Kama masaa mangapi?
Kutoka nyumbani kufanya na drive kwa kama dakika 20.
20.
Lakini mwendo unakuwa mrefu kwa sababu lazima ni drive kumpeleka mtoto kwanza daycare, which ni dakika kama 15 10, alafu nitoke niende kazini kama 30 minutes na kwa barabarani.
Okay. Una drive ndani ya Marekani.
Oh yeah. Yeah.
Gari gani?
Ah, bana. Siwezi kusema.
Kwa hiyo huwezi kusema.
Siwezi. Ya gari tu ya kawaida ya mtu kufika sehemu.
He. Okay. Kwa hiyo ukimaliza kutoka ofisini unamfuata mtoto.
Namfuata mtoto kwanza.
Nini kinafuataga mpaka kufika usiku kulala?
Yeah, so nikimfuata mtoto,
Mm.
kwanza just napiga story kidogo na aliyekuwa mwalimu wake whatever.
Mm.
Kama dakika 2 3 hivi namchukua, fika nyumbani namkagua mwanangu.
Mm. Okay.
That one for sure. Namkagua mwanangu yuko sawa, hamna achoumia au nini. Maliza hapo. Inategemea kama ametoka ana njaa nitampa chakula.
Mm.
Kama hana njaa nitamuogesha, nitampa time acheze cheze alafu nitamlisha. Kwa nikimlisha inakuwa ni mimi na yeye, yani mom and daughter time.
Okay.
So lakini saa 2 lazima awe amelala.
Okay. Siku gani ambazo ukiachana kwenda ofisini labda unatoka out ama labda maybe hiyo siku unaipanga kwa kuonana na marafiki zako?
Sinaga, mimi ni mtu ambaye napenda kukaa ndani.
Mm.
Na ikitokea tumepanga. Kwa hiyo siwezi kusema ni siku gani. Naweza nikapanga hata Jumatano tukaonana, kwa sababu kule unaweza kufanya kazi kulingana na ratiba yako wewe.
Mm.
Kuna watu wengine siku ya Jumamosi na Jumapili ndio siku zao za kazi. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo yani haiangalii.
Mm.
Alafu kule hamna weekend kusema ati oh leo weekend si tutoke nao.
Yaani muda wote.
Kama kuna nafasi ya kazi kafanye kazi. Kwa sababu we need money.
Okay. Okay.
Yeah, huwezi kusurvive kama una hela kule.
Sehe.
Mm.
Nasema hili umeshalizungumzia sana, sijui sababu ya kuondoka, yaani watu wanajua of course.
Mm.
Kwa hiyo hatutaki kuona huko sana.
Mm. Mm.
Lakini labda hauishi na baba Brian.
Hapana, siishi naye.
Kwa nini?
Kwa sababu tulikuja tukaachana.
Ah, mliachana.
Mm.
Mliachana mkiwa na Brianna na miezi mingapi?
Sikumbuki.
Okay.
Tuliachana hivi pia nikaa miezi mingapi? Sikumbuki.
Okay.
Sikumbuki. Lakini alikuwa tayari ameshazaliwa.
Okay. Sawa.
Mm.
Kwa vile tunataka tujue, unaweza ukatupa hata picha.
Mm.
Nyumba yako ya huko ina vyumba vingapi? Kuna nini na nini na nini? Na ni gorofani ama ni kawaida?
Mimi siishi kwenye nyumba yangu.
Eh, apartment.
Mimi naishi kwenye apartment. Yeah, na apartment yangu ina 2 bedrooms.
Okay.
Chumba changu na cha mwanangu.
Hey, mtoto analala chumba chake.
Ana chumba chake of course, yeah.
Lakini usiku unalala naye.
Iko chumba kingine okay, sometimes alali, sometimes analala, sometimes alali, lakini mara nyingi analala mchana sio usiku. Kwa sababu nataka namzoesha kuwa independent. Azoee kuwa peke yake peke yake, ila usiku lazima nilale naye. Kwa ile mchana labda kama Saturday, Sundays hivyo unamweka tu analala, ajizoeleshe kuwa anaweza akalala peke yake. Kwa sababu sometimes unaweza ukawa uko busy na anatakiwa kuwa na mtu mwingine. Hawezi kumpa kado ile ambayo mama anaweza akampa. Kwa hiyo namfundisha kwamba hata akiwa na auntie yake, akiwa na yoyote, bibi, whatever, anaweza akajitegemea. Kwa hiyo yeah.
Ulisema sababu ya kuondoka ni uliamua tu kuondoka ukafikia kwa kaka yako. Nakumbuka kwenye baadhi ya interview ambazo ulizozifanya.
Yeah.
Hivi ilichukua muda gani ukaamua sasa kutuonyesha Watanzania kwamba sipo Tanzania?
Ndugu yangu ilikimbia siku mbili tu.
Mbili.
Hizo mbili, hizo mbili zenyewe zilikuwa kwenye ndege.
Uliwashwa kupost. Ha?
Wewe nilipofika tu.
Yaani siku mbili tu.
Nilipofika tu nilikuwa na mshawasha.
Okay.
Si kila mimi nilikuwa natamani kwenda lakini haikuwa kivile. Sasa umeshafika pale. Kwa hiyo ilitumia tu siku mbili kapost.
Na ilikuwa ni kabisa ni kwenda kuhamia ama ilikuwa ni kwa ajili tu ya kwenda kutembea?
No, nilikuwa naenda kutembea.
Okay.
Alafu kakaangu ndo alinialika. So nilikuwa naenda kutembea, nimefika kule, nikapenda, nikapata mume, nikaolewa.
Okay. Hivi umeolewa kabisa?
Niliolewa ya.
Ndoa kabisa.
Ndoa kabisa ya.
Nilisikia basi kama umeolewa na mzungu mtu mzima kweli.
Wapi huyu mtoto wewe umemuona mwanangu mzungu huyo? Watu bana. Maana mimi mtoto wangu amezaliwa ndani ya ndoa. Yeah.
Lakini mmeachana.
Ndio huyo tumeachana.
Ndoa amefunga ya serikali ama ya serikali?
Ya serikali.
Umekaa naye muda gani?
Miaka mingapi? Miwili na.
Okay. Au uone upweke sasa?
Wakuwa kama sina mume? Ah, sioni.
Okay.
Mume majaliwa ya Mungu, akija mwingine sawa tu, asipokuja pambe tu. Yeah.
Lakini upo kwenye mahusiano sasa hivi huko?
Hapana. Hapana. Mimi waga ni mtu ambaye sio rahisi kuingia kwenye mahusiano. Na take time. Sitakagi, sikurupukagi.
Okay.
Yeah.
Na unapika, unajipikia mwenyewe huko ukiwa
Napika sana tu.
Vyakula vya kibongo au vya huko?
Napika vya kibongo. Sasa vya huko vingi vya kupasha pasha sio kupika.
Okay. Hivi ukiona ukiwa kule mtu rafiki yako ama mwanao ambao mnapiga sana story awa huku da ni nani?
Wa Tanzania. Na wengi na wengi na mtu anaitwa Mam Beauty ambaye nafanyaga makeup kwake. Nina Nuru. Na nani mwingine? Nina watu wengi kusema za ukweli, yeah. Yeah, na watu. So wengi sana kama watano, lakini na inategemea. Nikiwa na upweke nachagua nimpigie nani.
Okay, sawa. Baba.